The Playlist.
Moja kati ya waigizaji wakali kwenye kiwanda cha movie Bongo, Irene UWOYA. Tunapiga naye mastori kibao, then atashare list ya ngoma tano ambazo yeye anazikubali kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing LilOmmy, niko joined na Ami Girl. Irene, yaje?
Poa.
Kizazi? Kizazi sana eh?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
By the way, it's good to see you.
My pleasure.
Sawa. First of all, congratulations, umekuwepo kwenye scene ya movie kwa muda mrefu, lakini mpaka leo bado jina lako lina pop up, jina bado linatokea la Irene UWOYA. Wamekuwepo waigizaji wengi, wamekuja, wengine wameondoka, still Irene bado upo. Na siku zote huwa unamshukuru mtu anaitwa Ray Kigosi ambaye unasema alikuweka kwenye ramani, na wengine walikuwa wafahamu hata jina lako la Irene, walikuwa wanakufahamu kwa Oprah way back. Historia yako na Ray, kwa yule ambaye afahamu, ambaye anamwangalia Irene kama ndo inspiration kwake, ilikuwa ni moment gani mpaka Ray akagundua kipaji chako na ikatokea ile movie ya Oprah?
Kwanza sio Ray ambaye aligundua kipaji changu. Kuna dada mmoja anaitwa Lucy Komba.
Oh yeah.
Ya ndo aligundua kipaji changu. Na ndo movie ya kwanza nilishiriki ni ya kwake.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu nilicheza sini chache, watu hawakuweza kunani hivyo. Lakini kipindi hicho nilikuwa na urafiki wa karibu na Mariam Steven.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo alikuwa mshikaji wangu sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kupita ofisini kwao kumsalimia nikiwa na issue zangu.
Yeah.
So, kuna siku moja tu nilipita pale nikakuta wanaidiscuss hiyo Oprah.
Oh yeah.
Na Mtitu alivyoniona yule bosi wake, alivyoniona tu akasema wewe ni Oprah, yani hivyo.
Imeisha yani. Oh yeah.
Kwa hiyo I was like kwa nini? Akaniambia no, naona kama hii ukicheza wewe itakufit. Nikamwambia sidhani kwa sababu mimi sijawahi kuigiza hivyo na naenda kucheza na mastaa. Kipindi hicho Ray na Kanumba ndo walikuwa wako.
Wa moto.
Yeah. Nilikuwa naogopa sana na marehemu nilikuwa namwambia mimi najua kuigiza, akanicheka, wewe huwezi nini hivyo. Kwa hiyo nilishangaa kiukweli.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo alivyoni point Ray akaitilia mkazo akasema yes, huyu anafaa kwa vigezo kuwa Oprah. Sasa hatujajua kwenye upande wa uigizaji.
Yeah. Kwa nini ulikuwa unaamini kwamba unaweza kuigiza na marehemu alikuwa anahisi kama bado?
Naamini kwa sababu huyo dada huyo Lucy Komba alivyoniomba nishiriki kwenye movie yake, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza nilifanya vizuri sana.
Yeah. Oh yeah, you killed it.
Yeah, na nikachukua tuzo kwa mara for the first time na nilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikaona kumbe naweza.
Yeah. Katika Oprah, of course ndo kama tuseme inaweza ikawa ndo breakthrough yako kwenye industry. Kulikuwa na moments nyingi sana mule zilizotokea, lakini kuna zile ambazo zinaishi na wewe mpaka leo. Yaani ukikaa ukikumbuka bado unaona kuna hizo memories za Oprah bado zipo, na ni zipi?
Yeah, zipo. Zipo kwa mfano kuna zile sini za mapenzi.
Ile ya kujitegesha ile.
Yeah, yani hizo haziwezi kufutika kwa sababu kwanza ilikuwa kama sijui ni bomu limelipuka kwa sababu watu walikuwa umefanyeje, kwa nini umecheza hivyo, kwa nini nini, yani sio nyumbani tu, hadi kwa waigizaji wengine baadhi walinisema sana, yani umevunja maadili and all that.
Yeah.
Watu walikuwa wakisi kipindi hicho, walikuwa wafanye vitu hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo waliongea, lakini baadaye sasa ndo ikawa kama ndo imeanza sasa, yani kila mtu akawa anafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sitasahau pia nakumbuka ndo nilichoraga zile tattoo zangu za hapa.
Oh yeah.
So kutokea hapo watu wengi pia wakawa wanachora hizo tattoo na nini.
Yeah.
Yeah.
Yes, ile ilikuwa ni kwenye movie tu by the way. Hakuna vitu ambavyo vilienda too far. Vitu havikwenda mbali sana.
Hapana.
Oh yeah, sawa. Akaunti yako ya Instagram pale kuna ile Irene UWOYA 8. Ile namba 8 ni kutokana na umbo lako, shape yako, au ile 8 ina stand for what?
Nane kwa sababu kwanza naipenda, alafu nimezaliwa tarehe 18.
Wow.
Yeah, kwa hiyo napenda, yani nimetokea tu kuipenda namba 8.
Oh yeah. Sawa. Sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Inaonekana kuna wengine hawaoni kama kuna hatua, kuna steps zimepigwa toka marehemu Steven Kanumba alipokuwa amefariki. Wewe kwa sababu upo ndani ya mchezo, unaucheza mchezo ukiwa ndani ya mchezo, kuna steps zozote zile, kuna hatua zozote zile ambazo kama kutoka kwenye Bongo Movie zimeweza kufikiwa na kuna zingine ambazo zimeweza labda kukwama, na mara nyingi labda huenda ndani ya kiwanda ndo kuna baadhi ya watu wanakwamisha?
Mi nadhani na mtazamo tofauti kidogo. Watu walitokea kuamini hivyo kwamba marehemu alivyofariki labda aliondoka na sanaa, sorry.
Kwangu mimi ni tofauti kwa sababu watu mbona wameendelea kufanya vizuri.
Oh yeah.
Mfano kama Lulu alipokea tuzo. So industry inaendelea na watu wanaendelea kufanya vizuri. Ni baadhi tu ya watu ambao bado wana hiyo imani na nadhani yeah.
Perception ile.
Kwa hiyo hakuna, sio kweli. Mimi nahisi industry ipo na sasa hivi inazidi kusogea, yani tofauti na zamani.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, ni issues za mwanzo zilikuwa zinaonekana kiwanda kinashindwa kwenda, tasnia actually, ambapo unatumia neno tasnia kutokana labda na directors kutokuwa na ubunifu mzuri katika kudirect na vitu vya namna hiyo, stories zile zile, script ndio hizo stories, production inakuwa duni kidogo. Kuna steps zozote again zimepigwa katika upande huo?
Yeah, tatizo lilokuwa limetokea kwanza, first of all ni kwamba watu wengi walikuwa wanaangalia hela zaidi.
Oh yeah.
Yaani mtu anataka kuharakisha kufanya kitu ili apate hela. Kwa sababu pia kwa Muhindi ilikuwa kuna foleni kubwa sana, kila mtu anauza movie pale.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakuwa, mtu anashoot hata siku 3 4 kamaliza movie. Kwa hiyo haiwezi kuwa na ubora. Kwa hiyo utakuta tu mtu ajitungia ka story akaeleweki kichwa wala miguu ameshoot. Kwa hiyo watu wakaanza kuona ile kitu. Lakini sasa hivi baada ya watu kucomplain na nini, watu wamebadilika. Sasa hivi mtu anashoot mwezi.
Oh yeah.
Kwa hiyo kikitoka kitu kinatoka kitu cha ukweli. Kwa hiyo mabadiliko yapo.
Cha kizazi, sawa. Kuna msanii gani wa Bongo Flava, tukiachana na wale ambao walikuwepo kwenye Bongo Flava wakaja katika upande wa Bongo Movie kama kina Hemedi PhD and stuff like that na kina Jerry, ambao hawa wapo hawajawahi kuonekana kwenye movie, ambayo wewe ukimtazama the way ambavyo labda ana act katika music videos and stuff like that, unahisi huyu kwenye upande huu kama angeamua kufanya kitu angeweza kufanya sawa sana, au kama ingekuwa wewe ni choice yako kumchagua ufanye naye movie ingekuwa ni ya kizazi sana?
Juma Nature.
Juma Nature, eh? Hiyo movie ingeitwaje? Karibu Kiumeni, eh?
Ugali.
Eh? Au ugali?
Sijui.
Ni ana vitu gani ambavyo unaona Nature kwenye movie yani vya kizazi sana?
Kwanza namuona yeye peke yake tu, yani alivyo, yani anajitosheleza na ni mtu ambaye act maisha, yani yuko real.
Oh yeah. Oh yeah.
So yani sijui, yani nampenda hivyo. Kwa hiyo naona kama akiigiza atafanya vizuri zaidi kwa sababu kuigiza kunahitaji uhalisia. Kwa hiyo yeye ana uhalisia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
I like that. Ni scene ipi kwenye movie ambayo huwezi we kuicheza? Sababu nyingi tumeona umeshazicheza na unasema zingine ziliweza baadaye na wengine wakaja kufanya.
Hakuna scene ambayo siwezi kucheza.
Oh yeah. Sawa. Na ikitokea kuna msanii anataka akutumie katika music videos, ni kitu ambacho unafanya? Kwa sababu wiki kama tatu actually, almost kama nne hivi, kama mwezi nadhani au hata miezi miwili, Dogo Janja alikuja hapa kwenye ThePlaylist tukamuuliza swali, mara nyingi katika videos zake we huonekani. Akasema kwamba uona management yako na yeye ana management yake, na ilifika time management yako au wewe ikamchaji dola 7,000 kwanja mrefu kutokea kwenye videos. Kuna wasanii wanaku reach out, wanakugusa ufanye videos, unachaji kweli dola 7,000?
Kwanza videos ya music niliwahi kufanya zamani sana. So ni kitu ambacho nilijiwekea kwamba sitaki tena kufanya. Yeah, kwa hiyo ikitokea akanipa hela anayoitaka mimi, why not? Naweza nikafanya, yeah.
Oh yeah. Ambayo ndio hiyo dola 7,000 ambayo Janjaro alituambia hapo walikuwa wanatujaza.
No, inategemea sasa. Yeye aliambiwa hivyo kwa upande wake. Sasa inategemea akija mwingine, kila mtu una nani kwa gharama zake tofauti tofauti.
Oh yeah.
No, yeah.
Yeah.
Una kwenye Instagram pale bio yako umeandika wewe ni Queen of Bongo Movies. Na nakumbuka mwezi Machi mwishoni kama sio April, wakati wa zile tuzo za sinema zetu, kuna kama sintofahamu ilitokea pale, kama mabishano fulani ilitokea kati yako pamoja na upande wa watu wake na Wema Sepetu baada ya zile tuzo kutolewa. So ni kitu gani ambacho kinaendelea though mpaka sasa hivi tunaona mko poa na umehudhuria pia kwenye birthday gala yake, kwenye uzinduzi wa movie na nini. So ni kitu gani ambacho kiliendelea pale katikati mpaka ule ugomvi ukatokea na baadaye ukaweza kuposti ile picha ya Gabo na kusema Gabo alideserve?
No, mi nadhani ni uelewa. Yaani watu walielewa tofauti. Unajua unaweza ukaposti kitu, kila mtu akakichukulia kwa mtazamo wake. Mi sikucomplain Wema kupata tuzo kwa sababu kwanza mimi sikushiriki wala sikupeleka movie yangu, why ni complain?
Oh yeah.
No, yeah.
Ila kuna kitu kimoja kwenye maisha, kuna mazoea. Kuna mtu ambaye wewe uko naye karibu, always unakuwa mnasapotiana. Na kuna mtu mwingine mnafanya kazi kwenye industry moja lakini hamna ukaribu wa hivyo. Kwa hiyo Gabo ni mtu ambaye niko naye karibu sana, mara nyingi ndio tunashirikiana kwa mambo tofauti tofauti.
No, yeah.
So nilijikuta tu nimempost, lakini sikumaanisha kwamba Wema hakustahili kupata hiyo tuzo. No, watu tu walichukulia hivyo, yani sijui kwa nini.
Oh yeah.
Lakini kuna peace between you two, si ndio? Manake tena watu waliona ni kama labda beef na vitu vya namna hiyo.
Yes.
Na kwenye birthday gala, by the way, ulikuwepo pale Mlimani City.
Yeah, mimi sina tatizo na Wema na wala yeye sidhani kama ana tatizo na mimi.
Yeah, siku ile ulikuja pale na bodyguard Mwarabu Fighter, kamera zikawa kibao zinakufuata. Mwarabu Fighter ndo official bodyguard wako ambaye upo naye sasa hivi.
Yeah.
Oh yeah. Ilifika point gani mpaka ukasema Irene UWOYA this time anahitaji kuwa na bodyguard?
Mwanzo nilikuwa nafanya kazi mwenyewe. As chochote ninachokitaka kufanya nafanya, najiamulia. Lakini sasa hivi kuna watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo wao ndo wananielekeza mimi utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo hata huyo Mwarabu Fighter mimi wameniambia, kwa hiyo I have to do it.
Oh yeah. So ni management yako ndo ambayo iliseti mchoro wote na nini?
Yes, management yangu, yeah.
Though wewe kuna namna ambavyo unaweza pia ukaverify ukapitisha kwamba hichi ni sawa, hichi sio sawa.
No, sikuona kama ni tatizo. Sikuona kama ni tatizo, kwa hiyo sikuwa na complain yoyote.
Yeah. Nadhani pia siku ile kama nakumbuka vizuri, I was there, lakini sio kama muda mrefu sana ulikaa pale Mlimani City. Kulikuwa kuna ratiba tena nyingine au nini ambacho kilitokea?
Yeah. Nilikuwa nasafiri asubuhi saa 12 kwenda Zanzibar.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo wakasema nikapumzike kwa sababu naweza nikachelewa ndege.
Oh yeah. Ya kizazi sana hiyo. Sawa, so right about now unabonyeza ngoma gani ya kwanza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Nadhani Heal the World ya Patoranking.
Oh yeah. Kwa nini hiyo ngoma?
Ni ameimba kwa ajili ya watu like sijui nielezeje. Naipenda kwa sababu it's so touching.
Oh yeah.
Yeah, na inazungumzia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo I just love the song.
So right about now, ngoma gani ya pili ambayo unaibonyeza na kwa nini?
This is America.
Childish Gambino?
Yeah.
Kwa nini unaipenda hiyo ngoma?
Sijui, naipenda tu. Yeah, naipenda alivyoimba, yani video ilivyo iko unique and hivyo.
Kizazi sana.
Yeah.
So yes, right about now ni ngoma gani tena ya tatu ambayo unaikubali?
I like it, Cardi B.
Kwa nini Cardi B I like it?
Chizi chizi hivi nampenda. Kama mimi.
Wewe una uchizi gani?
Uchizi wa uzima, yani si nisemeje, yani nampenda tu mambo yake, yani she doesn't care.
Oh yeah.
Yeah.
Nicki Minaj na Cardi B unamuelewa Cardi?
Kiukweli nampenda Nicki Minaj sana.
Okay.
Lakini Cardi B ana unique wake fulani hivi. Yeah.
Kizazi sana.
The Playlist.